Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Kanuni ni ile ile ya jana. Kwanza mtumishi wa Mungu ameniwahi, Pastor Jacobo amewahi kukupongeza kwa ajili ya kupendeza. Sasa basi na mimi sio vibaya nikikupongeza kwamba Mungu amekusaidia, umependeza sana asubuhi ya leo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Naomba usimame, alafu tukamkaribishe Yesu, si ndio jamani? Tukafanye chochote ambacho unaona hiki nikikifanya Yesu wangu atashukuru, Yesu wangu atanifurahia asubuhi ya leo, Yesu wangu ataona nimemtukuza asubuhi ya leo. Kama ni vigelegele, haya. Kama itakuwa ni kuruka sana juu, haya. Nzuri, jana hapa wakati tunasema Subai walikuwepo. Kwa hiyo kama unaweza ukaruka ile ya Kimorani, kimwambia Yesu ni wewe, sawa. Yaani vyovyote vile, kama utafanya kama ile ya Kihehe, Wahehe huwa wana namna yao, wanapiga chini sana miguu wakiwa wamefurahi. Sawa jamani, haleluya. Tuko tayari, si ndio jamani, eh? Tuko tayari, si ndio, eh? Tuko tayari, si ndio, eh? Haya, sasa tutahesabu 1 mpaka 3, alafu tutafanya hilo zoezi kwa dakika 3 mfululizo. 1, 2, 3. Pe Yesu makofi, shangwe, nderemo, mshangilie Bwana, mtukuze, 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 mtukuze Yesu, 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 Yesu. Ongeza shangwe, ongeza, ongeza, ongeza kwa Bwana, ongeza kwa Bwana, ongeza kwa Bwana. Yesu. Ongeza, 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 ongeza. Amen. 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 Mwimbaji mmoja sijui alikutana na nini alafu akaimba, nampenda Yesu Galilaya, ametenda makuu moyoni mwangu. Wampenda nani? Amefanya nini? Amen. Amen. Kuna jambo atakuwa alikutana naye alafu akaona sasa nimpende tu Yesu. Jamani, haleluya. Asante sana, naomba tukae. Bwana ni mwema ambaye ametusaidia, tumeamka salama. Naamini wewe pia umeamka salama. Amen. Tunaliombea kongamano hili pasiwepo na shida yoyote, pasiwepo na jambo lolote litakalo kuzuia ushindwe kupokea au ushindwe kuendelea kupokea kile ambacho Bwana amekikusudia. Kwa hiyo asante kwa Yesu ambaye ametuamsha salama. Asante kwa Yesu ambaye ametufunika kwa wingu lake hata sasa. Haleluya. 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 Ni mshukuru Mungu kwa kwamba Mungu ameendelea kutusaidia pia wanakambi, kwa maana ya timu tuliyosafiri nayo, sote tuko salama. Asanteni sana wachungaji, baba zangu na rafiki zangu kwa kuendelea kuniombea. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Bwana ameendelea kunitia nguvu, niko sawa sawa. Asanteni sana watumishi wa Mungu wote, Bwana awabariki sana. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba tusipoteze muda, tuende moja kwa moja kwenye tulipoishia jana kwenye somo letu la Kipindi cha kwanza tulisema kwamba somo kongamano letu ujumbe wake mkuu ni Roho Mtakatifu, sifa na uamsho. Lakini tulisema tutakuwa na vipindi viwili, cha asubuhi na jioni. Asubuhi tutakuwa tunazungumza Roho Mtakatifu, tukigusa pia uamsho kwa namna moja ama nyingine, na jioni tutakuwa tunazungumza kwa habari ya sifa na ibada na uimbaji, lakini pia tukigusa uamsho kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo uamsho lenyewe linagusa huku na huku, hata kama hatutakuwa tunalitaja mara kwa mara, lakini kuna vipengele ambavyo Roho wa Mungu atakuwa akisema na sisi kwenye kipengele cha uamsho. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kwenye kipindi cha kwanza ambacho ni cha Roho Mtakatifu, maandiko yetu ya msingi tulikuwa nayo jana maandiko mawili. La kwanza lilikuwa la Matendo Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4, lakini andiko la pili lilikuwa la Matendo Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Na tukatazama vitu kadhaa ile siku ya jana, na tukafikia kwenye kipengele cha yale mambo makubwa manne yaliyofanyika siku ya nini jamani? Siku ya Pentekoste. Tuliona la kwanza ilikuwa ni uvumi kama uvumi wa upepo ukienda kwa nguvu na ukaijaza ile nyumba ambayo watumishi wa Mungu, wanafunzi wa Yesu 120 waliovumilia, maana waliokuwepo siku Yesu anaondoka na paa walikuwa 500, lakini waliovumilia mpaka siku ya Pentekoste walibakia 120. 380 walikosa uvumilivu wakaondoka na wakapishana na ile nguvu ya Mungu. Lakini inawezekana mbele walitubu na wakakutana na Yesu na wakakutana na Roho Mtakatifu. Biblia iko kimya, lakini Mungu huwa ni wa rehema, ukimrudia kwa moyo wa toba anakurehemu na anakusamehe. Yamkini walifanya hivyo. Kwa hiyo cha kwanza tuliona ni ule uvumi kama uvumi wa upepo ukienda kwa kasi ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Lakini cha pili ambacho tulikitazama jana ilikuwa ni ndimi za moto, na tuliongea jana zile ndimi za moto ziliwakalia kila mmoja wao, na kulikuwa kuna sababu. Kwanza tulisema kwa sababu hakuna madhabahu, hakuna hekalu ambalo halina madhabahu, na hakuna madhabahu ambayo haitakiwi kuwa na moto. Sasa Yesu anabadilisha mfumo kutoka hekalu na madhabahu ya mikono ya wanadamu iliyojengwa kwa mawe na matofali, na anakuja sasa kwenye madhabahu mpya au hekalu jipya ambalo ni kanisa. Kwa hiyo ilikuwa lazima moto uwepo kwa kila hekalu. Ndio maana wote 120 ndimi za moto zilikuwa ziko juu yao. Lakini ilikuwa ni uhamisho. Ilikuwa ni uhamisho wa moto wa Mungu kuhama kutoka madhabahu ya zamani na kuja kwenye madhabahu mpya. Lakini pia ilikuwa ni ishara ya uwepo wa Mungu. Leo tukatazama vitu kadhaa pale. Lakini jambo la tatu tulilozungumza sana ilikuwa ni kujazwa Roho Mtakatifu. Na tukasema kujazwa Roho Mtakatifu kwa tafsiri ya ile siku ya Pentekoste ilikuwa ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Na tulisema kitu kinachobatizwa lazima kiwe ndani ya, kizamishwe ndani ya. Ubatizo wa maji mengi, mtu anazamishwa ndani ya nini? Ndani ya maji mengi. Lakini ubatizo wa Roho Mtakatifu ni lazima mtu azamishwe ndani ya Roho Mtakatifu. Sasa ilikuwa kuwaje siku ya Pentekoste? Tuliona kwamba ule uvumi wa upepo uliijaza nyumba yote. Kwa hiyo mitume wote walikuwa ndani ya ule upepo ambao ulikuwa unaashiria nini jamani? Roho Mtakatifu. Kwa kitendo kile wakawa wamebatizwa kwa Roho Mtakatifu na kufunikwa na Roho Mtakatifu na kuzamishwa ndani ya Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini tukatazama jambo la nne, kunena kwa lugha. Na tulisema hii ni lugha ambayo hujawahi kuifahamu kabla, na inaweza kuwa ni lugha ya mbinguni au lugha ya duniani, ambayo kama ni ya duniani ni ile lugha ambayo hujawahi kujifunza kabla. Ni Roho Mtakatifu anakupa kunena. Inawezekana mimi ni Mfipa, alafu nikijazwa Roho Mtakatifu sijawahi kukifahamu Kimasai kabisa, lakini Roho Mtakatifu akishuka naweza nikaongea Kimasai hapa, yaani mpaka Wamasai wote wakasema we, huyu haiwezekani akawa sio Masai.
Kwa namna nitakavyokiongea vizuri huku namtukuza nani? Mungu. Lakini ni lugha ambayo Roho Mtakatifu anafanya nini? Anakuwa amenipatia. Kwa hiyo tukisema haujifunzi ile lugha, yani sio lugha ya kusomea darasani wala sio lugha ya kuzaliwa nayo, ila unapewa na Roho Mtakatifu baada ya kuwa Roho Mtakatifu amekuja juu yako. Jina la Bwana libarikiwe. Unaweza ukawa hujawahi kusoma hata darasa la kwanza, alafu ukijazwa Roho Mtakatifu unaweza ukaongea Kiingereza hicho kimekaa vizuri, unamtukuza Mungu kwa Kiingereza na ukijui Kiingereza. Kwa hiyo ile lugha ni Roho Mtakatifu anafanya nini? Anakupatia. Na lazima baada ya kupewa ile lugha, wanaoifahamu lugha ile watakapokuwa wanakusikiliza wataona maneno yako yanamtukuza nani? Mungu. Ndio ilitokea siku ya Pentekoste. Kisoma Biblia inaonyesha mitume walijazwa Roho Mtakatifu wakanena kwa lugha nyingine, lakini kwa bahati nzuri zilikuwa ni lugha za watu ambao walikuwa wamekusanyika Yerusalemu. Kwa hiyo wa Mesopotamia wakasikia lugha yao, Waparthi wakasikia lugha yao, watu mbalimbali wakasikia mitume wanasema kwa lugha zao, wakasema matendo makuu ya nani? Matendo makuu ya Mungu. Kwa hiyo haui lugha ile haujitengenezei wewe, hautafuti wewe, na usinene kwa sababu umezoea. Kuna lugha fulani waga na nena. Mwingine labda akijaa Roho Mtakatifu au siku fulani aliwahi kujaa Roho Mtakatifu, alafu alikuwa anasema shikata shikata shikata. Kwa hiyo anakariri ile lugha. Kwa hiyo muda wote yeye akisikia jamani, inueni mikono mjae Roho Mtakatifu, yeye akishainua tu mikono anaanza shitaka shitaka shitaka. Lakini Roho anakuwa hajampa lugha, ila kwa sababu ameizoea lugha fulani, siku moja aliwahi kujazwa akasema hivyo shikata. Kwa hiyo na leo kabla Roho hajampa kunena, ananena yeye mwenyewe kwa sababu kuna kitu amekizoea. Sasa ukishakuwa hivyo, unamnyima nafasi Roho Mtakatifu kushuka ndani yako na kukupa lugha. Na kwa matokeo hayo utakachokuwa unakifanya hawi Roho Mtakatifu, kwa sababu ni wewe umejipatia lugha. Kumbe ni Roho Mtakatifu huwa anatoa nini? Huwa anatoa lugha kama pendavyo yeye. Na Roho Mtakatifu akishuka, ziko ishara za nje ambazo huwa zinaonekana. Mojawapo ndio hii tunayoisema kunena kwa lugha. Roho Mtakatifu akishuka kwa mtu, moja ya kitu kitaonekana kwake ni kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha kule huwa kuna endelea mbele, kunagusa moyo wa yule mtu. Moyo ukiguswa, matokeo ya moyo kuguswa huwa yanaonekana nje kwenye uso wa mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu ananena kwa lugha. Kuna vitu kadhaa utaviona kwenye sura yake. Moja, utauona mng'ao wa kimungu, upako wa kimungu. Yaani ukimtazama hivi unaona kabisa kuna kitu cha kimungu kwenye sura yake. Haui na sura hiyo uliyokuwa nayo sasa. Yaani ukishajazwa Roho Mtakatifu, nikikutazama hivi na uona mng'ao wa Roho, alafu kile kitu ni kama kinaniambukiza na mimi, kinamwambukiza na mwingine. Lakini haishi hapo tu. Ukijazwa Roho Mtakatifu, zaidi ya ule mng'ao kunakuwa na bubujiko ambalo bubujiko lile linaanzia ndani. Chemichemi zile huwa hazizimiki, huwa zinatokezea mpaka kwenye macho. Macho yako yataonyesha ndani kuna chemichemi. Utaona bubujiko la machozi kwenye nini? Kwenye uso wako, kwenye macho yako. Ukiona umejazwa Roho Mtakatifu, hakuna bubujiko la machozi, kuna shida mahali fulani. Kwa sababu huwezi kuwa umejaa unanena tu kaka kaka rima mama mama saya darabari karabasa, haiwezekani. Umejazwaje alafu hakuna bubujiko? Mmesikia sawa sawa? Wale nyie ambao mnajazwa huku mnafanya vitu kadha wa kadha. Yaani kuna wale ambao wamejazwa alafu wanaendelea na shughuli nyingi. Rakanda raba sirikadariba sikandarabo sakandaraba, nitakuja baadaye. Rapata sakandaribo sititata. Hapana.